Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wahdahu la sharika lah. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina yawm al-qiyamati Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum li yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu, kitabu Nikahi, katika mlango wa adabu jimai, na leo insha Allah taala tunamalizia hadithi zilizobaki katika mlango ambao qala al-musanifu rahimahullah, babu nahi an ityani almar'ati fi duburiha, mlango kukataza mwanamume kumwingilia mkewe katika mahala ambapo si pa kizazi, kinyume cha maumbile. Tulitaja huko nyuma kwamba masala haya ni haramu bil ijma'i, haramu bil ijma'i kwa sababu masala haya yamethibiti ndani ya Qur'ani na uchafu huu umeharamishwa ndani ya Qur'ani, na tukataja aya iliyoharamisha na kwamba baadhi ya watu wanaifasiri aya hiyo kaifanya ndio iliyohalalisha, wakati kumbe imeharamisha. Tukataja katika Suratul Baqara aya 223 ambayo tumesema imefasiriwa na aya 222. Tukasema kwamba katika kawaid za ulumi tafsir kama alivyoandika Al-Burhan katika kitabu chake, Al-Zarkashi katika kitabu chake Al-Burhan, na vile vile Al-Suyuti katika Al-Itqan, na viko vitabu vingine pia kama Manahilul Irfan, nacho pia ni kitabu kinachozungumzia ulumul Qur'an. Tukasisitiza kwamba isifasiriwe Qur'ani kwanza mpaka watu wasome ilmu hii ya ulumul Qur'an. Ndani yake kuna mambo ya lugha, katika mambo ya nahwu na mengineyo. Matatizo yametokana kwamba watu wanafasiri Qur'ani kutokana na akili yao tu, hawataka kufuata utaratibu. Tukasema aya hiyo ya 223 ambayo ni nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, ilifasiriwa tayari ya Qur'ani, na iliyofasiri ni aya ya kabla yake 222. Lakini pia tukasema aya hii pia vile vile imefasiriwa na sunna, maana katika maratibu ya tafsiri, kwanza aya inafasiriwa na aya mwenzake. Kama hakuna aya iliyofasiri aya ile, basi tunatafuta hadithi iliyofasiri aya ile, na kama hakuna hadithi tunafuata aqwali sahaba, maneno masahaba ambayo wao ndio wana haki ya kufasiri baada ya Allah na baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maswahaba ndio walioishi katika kipindi ambacho Qur'ani inashuka. Sasa tunaendelea na hii taratibu ya pili ya kwamba Qur'ani inafasiriwa na Sunna, na tunamalizia hadithi zilizopo hapa kuanzia hadithi hii ya nambari 2000 kwangu mimi 2295. Wa an Ali bin Talq radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul la ta'tu an-nisaa fi astahihinna fa inna Allaha la yastahyi min al-haqq. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Aliyosema hivi kwamba hadithi ni hasani ni Tirmidhi rahmatullah alayhi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Ali bin Talq, msiwaingilie wake katika sehemu ambayo si ya kizazi, msiwaingilie, ni haramu. Kisha akasema fa inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, La yastahi min alhaqi, hachi kuibainisha haki. Neno la yastahi tunafasiri hachi, si kwamba haoni haya. Allah hana sifa hiyo kuona haya, hachi kuielezea haki, hachi madhali haki ipo hapa, hata ingawa unaona kuna matusi, maneno haya huwezi kuyazungumzia mbele ya hadhara ya watu tofauti, lakini ni ukweli kwamba ni haramu kwa mume kumwingilia mke mahala ambapo si pa kizazi, kinyume cha maumbile. Sasa hadithi hii nayo vile vile inafasiri ile haya ya nisaukum harthun lakum, tuliposema kwamba neno anna kwa tafsiri ya kwamba kaifa. Tafsiri ya kwanza neno anna linafasiriwa kwa kaifa, yani vyovyote, na vile vile neno anna linafasiriwa kwa maana ya sema kwa neno kwa maana anna na kaifa, na anna inafasiriwa kwa kaifa na nini nyingine mataa. Nimesema vile kwamba muda wote mtu anaweza kumwingilia mkewe katika ule muda ambao anaruhusiwa kumwingilia, yani sio kumwingilia hata katika siku zake. Lakini kuna maana ya tatu hiyo, kwa maana mata kwa kufasiriwa eti haithuma, mahali popote mtu anaweza kumwingilia mkewe, hilo jambo limeharamishwa. Maana hii ya tatu haikubaliki katika kufasiri aya hii, ingawa ni neno limo katika lugha, lakini hapa halifai. Tukasema pia kwamba yani ikiwa neno lile lina maana mbili au zaidi, maana itakayochaguliwa ni ile yenye kitu kinachoitwa murajih, kinachotilia nguvu upande mmoja. Kwa hiyo murajih hapo kinachotilia nguvu ni ile mataa na kaifa, ama ile haithuma haikubaliki. Tukataja aya pale katika surati Al-Baqara aya 222 Kuzungumzia habari yasalunaka anil mahidh qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahidh wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tataharna fatuhunna min haythu amarakumullah, katika mahala pale ambapo Allah alikuamrisheni mujiepushe napo mahala hapo, wakati wa muda wa mke yuko katika siku zake. Sasa hapo ndipo panapokusudiwa, lakini mahala pengine katika kiwiliwili cha mwanamke hamna nafasi zaidi ya hivi tulivyosema. Sasa hapa aya hii inafafanua kwamba hiyo sehemu unayosema wewe ukenda mahala ambapo si pa kizazi, hiyo itakuwa nini? Ni haramu, kwa sababu ni liwatu tumesema. Na hapa nyuma pana hadithi nyuma, hadithi ya Amr bin Shuaib an abihi an jaddi, anasema anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala fi alladhi yati imratahu fi duburiha, katika hukumu ya mwanamume ambaye anamuingilia mkewe mahali pa kizazi, kwamba vipi? Hiya lutiyatu sura, hiyo ni kitendo cha kaumu Luti kidogo kidogo, ni kwamba hiki kiko chini ya kaumu kile cha wanaume kwa wanaume. Sasa hapa hakuna aya ndani ya Qur'ani inaweza kumhimiza mtu, hakuna aya inaweza kumhalalishia mtu kumwingilia kufanya liwati. Liwati ni haramu kwa vitu vyote. Kwa hiyo usifungue mlango wa liwati kwa aya hii, wala hakuna aya kabisa tangu mwanzo mpaka mwisho aya ambayo inaweza karuhusu liwati. Liwati ni haramu bilitifaq. Kadhalika katika tarikhi ya watu waliotangulia kabla yetu, walioishi kabla yetu sisi, baada ya pale, baada ya watu wa kaumu Lutu na kuangamizwa, kipindi hiki mpaka inashuka Qur'ani, hatukuona sisi kauli sahihi. Kama ipo dhaifu, inawezekana kauli dhaifu ziko nyingi, lakini kauli sahihi kwamba watu wakati huo walikuwa nao utaratibu huo wa kuweza kumwingilia mke kinyume cha maumbile, alikuwa hamna kitu hicho. Alikuwa hamna kabisa, hamna kabisa, hamna kwa watu wote, hamna hata waliokuwa si Waislamu pia kwao hamna, hata kwa Mayahudi utendaji machafu hayo ilikuwa hamna. Sasa leo vipi uje uanzishe kitu ambacho ilikuwa hakipo kiwe kimeanzishwa na Qur'ani? Hiyo ni dhima unachukua. Kwa hiyo la tatu nisaa fi astahihinna ay fi duburihinna. Kwa nini? Fa inna Allah, kwani Allah subhanahu wa ta'ala la yastahi min alhaqi, haachi kuibainisha haki.
Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Tuko pamoja eh? Haya. Hadithi hii kaipokea Ali bin Talq. Ali bin Talq ni sahaba, anavyosema Imam Bukhari rahmatullah alayhi, sijui hadithi ya Ali bin Talq isipokuwa ni moja tu ambayo itakuwa ni hii. Lakini yule mwenye kitabu Tuhfatul Ahwadhi yeye kwa njia nyingine kapata hadithi kama tatu ambazo kazipokea huyu Ali bin Talq. Na huyu Ali bin Talq ukiangalia utakuta saa nyingine mwingine anaoita wanasema ni Talq bin Ali, mwingine asia Ali bin Talq, lakini leo mashuhuri ni Ali bin Talq. Na kama mnakumbuka nyuma kule katika Bulughul Marami tulisoma hadithi ile ya kwamba mtu akishika sehemu yake ya siri udhu itakuwa umechanguka, na katika Bulughul Marami. Nyinyi mnasahau, lakini mimi mzee wenu nakumbuka. Mimi nakumbuka, sababu nyinyi mna tabia kusahau haraka tu. Zamani nilipokuwa wadogo, ambaye mtu ukila samaki fulani anaitwa ponwe, ukimla unasahau sahau sana. Na wengine waambia wanafunzi usile kichwa cha samaki, kula samaki, ukila kichwa cha samaki basi unasahau. Sasa naona katika nyinyi tutafanya testi wangapi waliokula kichwa cha samaki. Alikula ala kuli hal ndio binadamu kusahau na kukumbuka eh. Sasa huyu Talq bin Ali tumetaja hadithi yake kule katika Bulughul Marami, na kama alivyosema Imam Bukhari kwamba ni, lakini ni mmoja katika masahaba ambao nao ni maarufu. Yeye ndio alitaja hadithi hii kwamba tena akasema sami'tu, uone kaina nguvu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kama hizi hadithi zingekuwa nyingi sami'tu sami'tu zingekuwa ni mutawatir, lakini kwa bahati masharti mojawapo katika masharti ya mutawatir iwe hadithi kwa maana sami'tu au raaitu. Lakini kwa bahati hizi hadithi zilizopokewa katika kuharamisha tendo baya hili, nyingine hazikuja kwa riwaya ya sami'tu. Kisha tunaendelea na nyuma yake hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhu, habrul umma, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yanzuru Allahu ila rajul, hatamwangalia kwa rehma Allah kumwangalia mtu ambaye ata rajulan, alipata kumwingilia mwanamume mwenziwe akafanya liwatu, huyu hapati rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Au imraatan, au akamwingilia mke pia huyo, maana hiyo ni liwati tu, hata ikiwa atamwingilia mke ni liwati tu, hakuna tofauti baina liwati ya mwanamume na mwanamke. Ni vile vile kwamba mtu anafukuzwa katika rehma zake Allah, na Allah hamwangalii kwa rehma. La yanzuru Allah, Allah hatamwangalia kwa rehma, kwa jina jicho la rehma, ila rajulin, kumwangalia mtu ambaye ata rajulan, kamwingilia mwanamume mwenziwe, au imraatan, akamwingilia mke, fi duburi. Hapa sasa katika mwanamke tunaweza kusema mwanamke yote, manake yote haya yamekatazwa. Kwa hiyo ni liwati tu, hakuna liwati ya mwanamke wala liwati mwanamume. Madhali imegusa sehemu hiyo mtu tayari ukafanya tendo la liwati, waliyadhu billah. Ibn Abbas ni habru al-umma. Sasa wale wanakwenda wengine wanataja, wanamzulia Ibn Umar eti katoa fatwa kwamba yeye kafasiri ile nisaukum harthun lakum, mnaweza mkaingilia wake zenu kinyume cha maumbile. Kwanza sisi tumezungumza hapa kibiology, kama mnakumbuka, tukazungumza wiki iliyopita hapa kinahu, kibalagha, hawezi kuja maana anna haingii. Sasa yeye Ibn Abbas, hiyo Ibn Umar atakuwa mjinga kiasi gani mpaka afasiri maneno kama haya? Na kwa bahati nzuri kuna riwaya nyingine Ibn Umar yeye kakataa, yani yule aliyodai kwamba kapokea kwa Ibn Umar ambaye ni Nafi'i, ni Nafi vile vile kakataa, akasema a wananzulia watu, sikusema mimi kwamba Ibn Umar aliwahi kutoa fatwa hiyo. Na wengine wanakwenda paka kumzulia Anas bin Malik, kumzulia Malik bin Anas rahmatullah alayhi, imamu wa Maliki, imamu mkubwa wa Madina, ambaye baadaye, angalia daraja baina ya Malik na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kapokea Malik kutoka kwa Nafi Maula ibn Umar, sio Malik tena katika tumesema silsilatu dhahabia, Malik apokea hadithi kwa Nafi Maula ibn Umar, Wa kwanza huyo. Baadaye Nafi kapokea kwa nani? Semeni nyinyi mnamjua Ibn Umar. Ibn Umar kapokea watu watatu bwana, mtu aliokuwa aweza kupokea hadithi mpaka unakuja toa wewe maneno bwana ambayo hata habari hizo huzijui wala mwanzo hata mwisho. Ile jambo ambalo halikubaliki. Kwa hiyo sasa hapa habrul umma ni Ibn Abbas radhiallahu anhu, mtu ambaye kaombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshika pale kifuani kwake, akamshika kichwani kwake, akasema Allah mfundishe tafsiri huyu. Kwa hiyo si rahisi kupuuza maneno yake ukatengeneza maneno mengine. Na hapa tumetaja tu kifupi sisi, baadaye utawahesabu masahaba wangapi waliopokea hadithi za kukataza tendo hili. Kule juu kuna Abu Huraira, alafu kuna Khuzaima bin Thabit, alafu baadaye kuna mwenyewe Ali bin Abi Talib katika viongozi wa dola, Amirul Mu'minin radhiallahu anhu, Ali bin Abi Talib kalikataa hilo. Kisha baadaye hadithi ya Amri iliyokusudiwa ni Abdullah bin Amr, an Amr bin Shuaib an jaddi an abi an jaddi, jaddi yake babu yake hapa ni Abdullah bin Amr. Na bado tunaendelea kuwataja masahaba hapa. Tumemtaja Ali bin Talib radhiallahu anhu, tukamtaja mwenyewe habrul umma Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu.